Hello, hello, amazing people. Welcome back to my YouTube channel. This is your number one online channel. Guys, if you have not subscribed to my channel, please consider subscribing, like, comment, and share. My name is Mary, and this is Mary's World. Where, guys, why do men like risking their life like that? Eh? There is a clip I've seen somewhere, and I'm going to play that clip here. Okay? Na wazazi wenye wako na watoto wa vijana, how do you feel saa zenye unatoka nje, unaenda unapata mtoto wako wa kijana anajump kutoka kwa mti juu hadi chini? Saa hizo you are somewhere praying, "God protect my child." Saa hizo ukipata tu mtoto wako vituko zenye anafanya huku nje, you just wonder, where does this child know what life means? Anyway, what I'm talking about right now, hata si mambo ya mtoto, ni mambo ya mtu mzima. Watu wazima wanafanya vituko. Okay, kulikuwa kumenyesha, there is a place kulikuwa kumenyesha sana and hiyo mto, kulikuwa na mto ikafurika. So there is a bridge there ya kuvuka hiyo mto, but that bridge ilikuwa very loose kabisa. Now these men wako katikati ya bridge, na hiyo bridge imetengenezwa na mbao, na mbao zenyewe zinaonekana zinapelekwa na maji. Now these men wanarukaruka kwa hiyo nini, kwa hiyo bridge, wakifanya fanyanga hivi, you understand? Wacha tu ni play hiyo clip utaona wanachezea juu ya bridge, na hiyo bridge ni kupelekwa inapelekwa na maji, and they are not even afraid. Then guess what happened next? Bridge ikavunjika and some of them were swept away by the water. Kwanza mmoja wao alikuwa ameshikwa na hizo waya zenye zilikuwa zimetengeneza hiyo bridge, and I guess that person died. Anyway guys, I don't know why men are like risking their life like that. Msichezee life, life ni ya maana. Ukipoteza ukienda utaiona hii life tena. Eh? As much as umepewa life na Mungu, just take care of yourself. Hapo pengine Mungu atashughulika, si ndio? Anyway guys, hebu watch that clip, then you comment down there, you tell me what do you think about what was happening in that video. Okay?